Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi sallam tasliman kathiran mazida. Amma ba'd, karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi unachokipenda, kipindi cha musabaka wa wiki, kipindi ambacho kinakufanya mmoja wenu ambaye katika wale ambao watapiga simu atajinyakulia 50,000 taslim. Tayari washindi walikuwepo katika majuma yaliyopita na wote wameweza kupokea zawadi zao kwa usalama kabisa, wote wameweza kupokea pesa zao kwa usalama kabisa. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, leo pia huenda ikawa ni riski yako wewe ambao unanitazama sasa hivi, ikawa ni miongoni mwa watu ambao wataweza kujishindia 50,000 taslim. La kufanya ni rahisi, nambari yetu ya simu itakuwa inapita hapo kwenye runinga yako. Unapiga simu kupitia njia ya WhatsApp, kupitia njia ya kawaida, unapiga simu alafu nakuuliza maswali mawili, maswali mboga kabisa kutoka vipengele tofauti, alafu ukishinda unaingia kwenye draw, na mwishoni mwa kipindi tutafanya draw ya kumchagua mshindi wa siku ya leo. Kwa hivyo moja kwa moja tuanze mtanange wetu. Control, naomba mtuwekee namba watu waweze kutupata moja kwa moja hewani, alafu ili iwe rahisi. Kuna mtu ataondoka na 50,000 na kama hakuna mtu basi tutaikusanya tuigawanye wenyewe watu wa control huko, mnasemaje? Haya jamani, mpenzi mtazamaji, napiga simu na kuuliza maswali mawili, maswali mboga kabisa. Ukiyapatia yote basi unaweza ukajishindia 50,000 popote ulipo, ukiwa Burundi, Kenya, ndani ya Tanzania, Uganda, hata nje ya bara la Afrika. Zawadi yako itakufikia pale ulipo. Naam, mtazamaji huyo nadhani ameweza kupotea. Popote ulipo unaweza ukatupigia simu mpenzi mtazamaji. Mtazamaji mwingine, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Naam, naongea na nani kutoka wapi?
Muhammad Jamal kutoka Kenya.
Muhammad Jamal kutoka Kenya. Sawa sawa. Muhammad akhi, tuna vipengele vinne. Tuna tafsiri, Uislamu, sira na fiqh. Ungependa tukuulize swali lako sehemu gani?
Kwenye fiqhi
Kwenye fiqh. Kwenye fiqh tuna nambari 1 hadi 20. Chagua nambari ya swali lako akhi.
namba 1.
Namba hivi, ukiwa una swali ukakumbuka hauna udhu, ukiwa una swali ukakumbuka kuwa hauna udhu, utafanyaje? Moja, utaendelea na swala. Mbili, utavunja swala na kutawadha tena. Tatu, kuna ikhtilafu. Muhammad Jamal,
Na rudia.
hatuambie utafanyaje? Ukiwa una swali alafu ukakumbuka hauna udhu, utafanyaje? Moja, utaendelea na swala. Mbili, utavunja swala na kutawadha. Tatu, kuna ikhtilafu, utatawadha ama utatawadha tena.
Namba 1.
Namba moja, utaendelea na swala.
Ndiyo.
Haya, umenoa, jaribu tena, utatupata hewani akhi. Ya, umenoa, hilo sio jibu sahihi. Unapogundua kuwa hauna udhu, una uhakika kuwa hauna udhu, basi utavunja swala yako. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salaam.
Akhi, naongea na nani kutoka wapi?
Anaongea na Isa Mustafa kutoka Mwanza.
Nani?
Isa Mustafa.
Isa Mustafa.
Naam.
Aya, sawa. Isa Mustafa kutoka Mwanza. Tuna vipengele vinne ambavyo tunauliza maswali: tafsiri Uislamu kwa ujumla, sira na fiqh. Ungependa tukuulize swali lako sehemu gani?
Kwenye sisi
Haya, tumpeleke kwenye fiqh. Kwenye fiqh kuna nambari 2 hadi 20. Chagua nambari ya swali lako.
namba 2.
Namba 2. Namba 2 nasema hivi: ukimaliza kuswali kisha ukagundua nguo ina kitone cha najasa. Ukimaliza kuswali kisha ukagundua katika vazi lako kuna tone la najisi, utafanyaje? Moja, utaswali tena. Mbili, swala ni sahihi. Tatu, utafuta na kurudia tena swala.
Swala ni sahihi.
Swala ni sahihi, sawa kabisa. Swali lako pili tukuulize na fiqh?
Kwenye Uislamu kwa ujumla.
Uislamu kwa ujumla, tumpeleke kwenye Uislamu kwa ujumla ndugu yetu. Na akhi Isa, una nambari 1 hadi 20, chagua nambari ya swali lako.
Namba 2
Namba 2. Namba 2 inasema hivi.
na
Sura ambayo inaanza kwa jina la tunda. Sura ambayo inaanza kwa jina la tunda ni 1 Suratul Fil, 2 Suratul Tin, 3 Suratul Dhuha.
Sura Tin.
Suratul Tin. Alf mabruk, alf mabruk. Umeweza kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kujishindia 50,000. Usikate simu kwa ajili ya kuchukuliwa nambari zako. Shukran sana Isa Mustafa kutoka Mwanza. Allah kujaze kheri. Na mtazamaji mwingine, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akhi, tunaongea na nani kutoka wapi?
Abu Nusaiba kutoka mkoani Morogoro.
Ahlan, kutoka Morogoro. Sawa sawa akhi, tuna vipengele vinne ambavyo tuna sawa sawa Abu Nusaiba, tuna vipengele vinne ambavyo tunauliza maswali.
Abu Nusaiba kutoka Morogoro.
Tuna tafsiri, Uislamu kwa ujumla, sira na fiqh. Ungependa tukuulize swali lako sehemu gani akhi? Abu Nusaiba,
Fiqhi.
kwenye fiqh, tumpeleke kwenye fiqh. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Kwenye fiqh tuna nambari 3 hadi 20. Chagua nambari ya swali lako.
Namba ngapi hadi namba 3?
Namba 3 hadi 20 ndio.
Ndio.
Tukuulize swali nambari gani?
Namba 3.
Namba 3. Namba 3 inasema hivi: wakati gani maamuma wote wataswali? Wakati maamuma wote wataswali kwa kuketi? 1, imamu akiketi. 2, watakapojisikia kuketi. 3, wakiwa wamechoka sana. Ni wakati gani maamuma wote wataswali kwa kuketi? 1, ikiwa imamu ameketi. 2, wanapojisikia kuketi.
Imamu akiketi. Namba 1.
Imamu akiketi, namba 1. Sawa kabisa. Akhi Abu Nusaiba, kando na fiqh tukuulize ama tukupeleke sehemu gani nyingine? Tafsiri Uislamu kwa ujumla ama sira?
Uislamu kwa ujumla.
Uislamu kwa ujumla. Uislamu kwa ujumla tuna nambari 1 hadi 20 kasoro nambari 2.
Namba 1.
Namba 1. Namba 1 inasema hivi: shari na kheri zote hutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni nini katika sheria? 1, qadar. 2, istiqama. 3, riya.
Nasema kadari na
Istiqama na riya.
hebu ueleza vizuri kwa sababu nakusikia kwenye simu.
Shari na kheri zote hutoka kwa Allah. Hii ni nini? 1, qadar. 2, istiqama. 3, riya.
Kadari.
Qadar, qadar. Sawa kabisa. Alf mabruk Abu Nusaiba, umeweza kuingia kwenye kinyang'anyiro. Allah kujaze kheri, kithirisha dua akhi. Haya, tunaendelea mbele. Washindi ni wawili mpaka sasa. Tuna Isa Mustafa na tuna Abu Nusaiba. Nani ataondoka na 50,000? Tuna simu nyingine. Assalamu alaikum.
Alaikum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Naam, tunaongea na nani kutoka wapi akhi?
Naongea na Horera Daudi kutoka Zanzibar.
Nani?
Horera Daudi kutoka Zanzibar.
Huraira. Tayib, Huraira, tuna vipengele vinne ambavyo tunauliza maswali: tafsiri Uislamu kwa ujumla, sira na fiqh. Ungependa tukuulize swali lako sehemu gani akhi?
Kwenye fiki
Kwenye fiqh. Naam. Kwenye fiqh kuna nambari 4 hadi 20. Chagua nambari ya swali lako.
nambari 4,
Nambari 4. Nambari 4 linasema hivi: zote ni nguzo za swala isipokuwa, zote nitakazozitaja ni nguzo za swala isipokuwa: 1, kusoma suratul Fatiha. 2, tashahud ya kwanza. 3, tashahud ya mwisho.
shahudi ya kwanza.
Tashahud ya kwanza. Tashahud ya kwanza umepata kabisa, control. Haya, swali lako la pili tukuulize wapi kano na fiqh ya akhi?
Sira.
Tafsiri Uislamu kwa ujumla ama sira?
Kwende sira.
Sira, tumpeleke kwenye sira Huraira. Una nambari 1 hadi 20, chagua nambari ya swali lako akhi.
Upo namba 5.
Namba 5. Namba 5 nasema hivi: Wote hawa nitakaowataja walikuwa wajane au wameachika isipokuwa mtu mmoja katika wake za Mtume. Moja, Khadija radhiallahu anha. Mbili, Aisha radhiallahu anha. Tatu, Ummu Salama radhiallahu anha.
Khadija.
Wote hawa nitakaowataja walikuwa ni wajane. Haya, controller wameshatoa jibu na jibu sio hilo. Akhi Huraira, jaribu tena utatupata hewani. Nilikuwa najaribu kusherehesha swali lakini controller akasema hamna. Ukishauliza mara moja mtu akitoa jibu hivyo. Tuna mtazamaji mwingine. Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, naongea na nani kutoka wapi?
Unaongea na Umuidi kutoka Mbeya.
Ummu nani?
Kutoka Mbeya.
Ummu nani?
Umuidi.
Ummu Eid kutoka Mbeya. Sawa sawa akhi, ukhti. Tuna vipengele vinne ambavyo tunauliza maswali: tafsiri, Uislamu kwa ujumla, sira na fiqh. Tukuulize wapi ukhti?
Fiqhi.
Tumpeleke kwenye fiqh. Fiqh tuna nambari 5 hadi 20. Chagua nambari ya swali lako.
Namba 7.
Namba 7. Namba 7 inasema hivi: kupeleka macho juu, kupeleka macho juu ama kuangalia juu mbinguni wakati wa swala ni nini hukumu yake?
Naam.
Moja, makruh. Mbili, haram. Tatu, sunna. Ummu Eid,
Naam.
kuangalia juu wakati unaswali nini hukumu yake? Ni makruh, ni haram, ni sunna?
Namba 1.
Namba moja ni ipi hiyo? Namba moja ni ipi?
Namba 1, naam.
Ipi? Ni jibu gani hilo? Ummu Eid.
Namba 1 makruhu.
Itaje makruh. Sawa kabisa. Swali lako la pili tukuulize wapi kando na fiqh? Tukuulize wapi kando na fiqh Ummu Eid? Nisikilizie kupitia simu tafsiri.
Tafsiri. Kwenye tafsiri.
Haya, sawa sawa, kwenye tafsiri una nambari 1 hadi 20, chagua nambari ya swali lako.
Namba 1.
Namba 1. Namba 1 linasema hivi: jina lengine la Suratul Mu'min, sio Suratul Mu'minun, Suratul Mu'min, jina lengine la Suratul Mu'min ni moja, Almunafiqun; mbili, Suratul Ahzab; tatu, Suratul Ghafir.
Naam.
Jina lengine la Suratul Mu'min: moja, Suratul Munafiqun; mbili, Al-Ahzab; tatu, Al-Ghafir.
Namba 3. Namba 3.
Haya bana, alf mabruk. Ulikuwa unaifahamu ama umegesi?
Nazifahamu ndizo mbili.
Mashaallah, mashaallah. Haya, khair inshallah. Mtazamaji mwingine, assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Naam, naongea na nani kutoka wapi ukhti?
Nadhifa kutoka Zanzibar.
Nadhifa, mmoja katika washindi wetu huyu kutoka Zanzibar. Sawa sawa, tuna vipengele vinne ambavyo tunauliza maswali: tafsiri, Uislamu kwa ujumla, sira na fiqh. Ungependa tukuuliza swali lako sehemu gani ukhti?
Fiti.
Kwenye fiqh. Fiqh tuna nambari 5 hadi 20 kasoro nambari 7. Chagua nambari ya swali lako. 5 hadi 20 kasoro nambari 7.
13.
Nambari 13. Nambari 13 inasema ni sunna kusoma sura hizi alfajiri ya Ijumaa isipokuwa sura moja. Ni sura ipi? Ni sunna kusoma sura hizi nitakazozitaja katika swala ya alfajiri ya Ijumaa isipokuwa, yani moja sio sunna kuisoma katika alfajiri ya Ijumaa kwenye swala. Moja, suratu Sajda; mbili, suratul Insan; tatu, suratul Kahf.
Rudia
Nirudie swali, nirudie majibu.
majibu.
Suratul Sajda, suratul Insan, suratul Kahfi.
Sura ya kwanza, sura gani?
Sajda,
Sajida. Ya pili.
Insan, hal ata. Ya tatu Kahf.
Ya kwanza namba 1.
Okay. Ya kwanza namba 1 umenoa, jaribu tena utatupata hewani Nadhifa. Haya, tunaendelea mbele, dada yetu amekosa huyo. Kuna sunna ukiona swali alfajiri Sunna siku ya Ijumaa usisome sura hizo kwenye swala.
Inshallah.
Assalamu alaikum.
Inshallah.
Inshallah ni yetu ni yako. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum mtazamaji.
Wa alaikum salam.
Naongea na nani kutoka wapi?
Wa.
Naongea na nani kutoka wapi ukhti? Hello. Haya, tupe mtazamaji mwingine kama huyu hayupo hewani jamani. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Naongea na nani kutoka wapi ukhti?
Naongea na Rahma kutoka Dar es Salaam.
Rahma kutoka Dar es Salaam. Haya dada Rahma, tuna vipengele vinne ambavyo tunauliza maswali. Tuna tafsiri, tuna Uislamu kwa ujumla, tuna sira na fiqh. Ungependa tukuulize swali lako sehemu gani ukhti?
Uislamu.
Uislamu kwa ujumla, sawa sawa. Tumpeleke kwenye Uislamu kwa ujumla. Tuna nambari 3 hadi 20. Chagua nambari ya swali lako.
3.
Nambari 3. Nambari 3 inasema hivi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nambari 3 inasema hivi. Malaika anayehusika na moto, malaika ambaye yuko mlangoni pale motoni ni 1 Jibril, 2 Mikail, 3 Malik.
Namba 3 Mali.
Tumesikia ukipewa jibu. Haya sawa, Malik. Swali lako la pili tukupeleke wapi kando na Uislamu kwa ujumla? Tafsiri, sira ama fiqh?
Fiqh.
Jipime mwenyewe dadangu. Mwambie babake pia apige simu, lakini jijibu mwenyewe. Haya, fiqh, tumpeleke kwenye fiqh. Bismillah. Fiqh tuna nambari 5 hadi 20 kasoro nambari 7 na nambari 13. Chagua nambari ya swali lako.
Namba 5.
Namba 5. Namba 5 nasema hivi, zote nitakazozitaja ni wajibu wa swala isipokuwa, zote nitakazozitaja ni wajibu wa swala isipokuwa tashahud ya kwanza, tashahud ya mwisho, kusema samia Allahu liman hamida. Zote ni wajibu wa swala isipokuwa moja katika hizi: tashahudi ya kwanza, tashahudi ya mwisho, kusema samia Allahu liman hamida.
Namba 1 tashahudi ya kwanza.
Utanasa haunasi? Haya, tashahudi ya kwanza. Ngoja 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 ngoja, ukhti Rahma,
Naam.
umepata. Mashini samani, umepata. Tashahudi ya kwanza sio wajibu, ni sunna. Sawa kabisa. Swali lako la pili tukuulize wapi kando na fiqh?
Tayari.
Control amejibu swali moja, si ndio? Haya, swali la pili tukuulize wapi? Tafsir, Islam.
Nimejibu mawili. Nimejibu mawili.
Amejibu mawili.
Ndio.
Moja ni lile ukujibu wewe, amejibu nani? Haya basi, khairi, shukran sana. Allah kujaze khairi, kithirisha dua sasa. Haya, naam.
Inshallah.
Tuendelee mbele, tuendelee mbele. Tuna washindi wanne mpaka sasa. Washindi wanne, mmoja wao ataondoka na 50,000. Ni nani? Je, ni Abu Nusaiba, ni Isa Mustafa, ama ni Ummu Eid, ama ni dada Rahma kutoka Dar es Salaam? Ni nani ambaye atajinyakulia 50,000 taslim wiki hii? Naam, tunaendelea mbele, muda ndio huo unayoyoma sasa hivi. Nitafunganya virago vyangu hapa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Vipi hali?
Alhamdulillah ya akhi, tunaongea na nani kutoka wapi?
Jamali Dodi kutoka Vikindu.
Jamali Dodi.
Ndio.
Haya, Jamali Dodi kutoka Vikindu, sawa sawa. Tuna vipengele vinne ambavyo tunauliza maswali: tafsiri Uislamu kwa ujumla, sira na fiqh. Ungependa tukuulize swali lako la kwanza sehemu gani?
Kutoka Sira.
Kwenye sira, sawa kabisa. Kwenye sira tuna nambari 1 hadi 20 kasoro nambari 5. Chagua nambari ya swali lako.
Namba 7.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Namba 7. Mwanamke wa kwanza kusilimu, mwanamke wa kwanza kusilimu ni 1 Khadija radhiallahu anha, 2 Ummu Salama radhiallahu anha, 3 Juwairiya radhiallahu anha.
Namba 1 Bi Khadija.
Bi Khadija mtaje na heshima radhiallahu anha. Haya, sawa Jamali.
Ndio.
Swali lako la pili tukuulize wapi kando na sira akhi?
Twende kwenye fiki.
Tumpeleke kwenye fiqh ndugu yetu. Namba 6 hadi 20 kasoro nambari 7 na nambari 13. Chagua nambari ya swali lako.
Naomba namba 7.
Namba 7 haipo, chagua nambari nyingine.
Namba 10.
Namba 10. Namba 10 nasema hivi. Swala ya witri huanza wakati gani? Swala ya witri huanza wakati gani? Moja, baada ya magharibi. Mbili, baada ya isha. Tatu, baada ya alfajiri.
Baada ya Isha.
Baada ya swala ya isha, nambari 2. Alf mabruk, alf mabruk Jamal, shukran sana, Allah kujaze kheri, umeingia kwenye kinyang'anyiro.
Amina, amina, shukrani.
Haya, shukran sana. Haya, twende mbele, mashindi ni watano hawa, ama tuwapatie kila mtu 10 10, hiyo imeisha. Hamna, mmoja tu anaondoka na 50,000. Ni nani katika hao ambao wameleta asbabu za kupatikana hiyo 50,000? Katika hao watano mmoja wao atajinakulia 50,000 taslim. Je, ni nani ambaye atajibebea 50,000 taslimu usiku wa leo? Kumbuka kipindi hiki kinakujia kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 kamili. Jumamosi weekend umetulia baada ya wiki ngumu, unapata kidogo kujipima imani yako, kujipima uwezo wako wa dini, alafu vile vile kujinyakulia 50,000 taslim. Tunaye mtazamaji, assalamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunaongea na nani kutoka wapi ukhti?
Umu Isa kutoka Moshi.
Ummu Aisha kutoka Moshi.
Umu Isa.
Ummu Isa.
Naam.
Haya, kutoka Moshi. Sawa sawa, Ummu Isa kutoka Moshi. Tuna vipengele vinne ambavyo tunauliza maswali: tafsiri Uislamu kwa ujumla, sira na fiqhi. Tukuulize swali lako upande gani ya ukhti?
Kwenye fikhi.
Kwenye fiqhi. Tumpeleke kwenye fiqhi. Tuna nambari 6, 8, 9, alafu kuanzia nambari 11 hadi 20 kasoro nambari 13. Chagua nambari ya swali lako.
Namba 6.
Namba 6. Namba 6 inasema hivi ukhti, unaweza kutoa pesa kwenye zakatul fitri?
Naam.
Unaweza kutoa pesa kwenye zakatul fitri? Moja, ndio. Mbili, la. Tatu, kuna ikhtilaf.
Kuna ikhtilaf namba 3.
Kuna ikhtilaf namba 3 amesema, na ni kweli kabisa. Swali lako la pili tukuulize wapi kana una fiqh ukhti?
Kwenye Uislamu.
Uislamu kwa ujumla, sawa, tumpeleke. Tuna nambari 4 hadi 20, chagua nambari ya swali lako.
Namba 4.
Namba 4. Namba 4 linasema hivi, zote ni herufi za qalqala. Zote nitakazozitaja ni herufi za qalqala isipokuwa moja, dal, mbili, qaf, tatu, lam. Herufi ipi sio ya qalqala katika hizo?
Namba 1.
Qalqala. Namba 1, dal.
Naam.
Dal. Umenoa, jaribu tena. Umu Isa utatupata hewani, sio dal. Dal ni katika herufi za qalqala. Muwe mnamsikiliza Sheikh wetu katika Waratil Ali Yasa. Tuna mtazamaji, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naongea na nani kutoka wapi akhi?
Muhammad kutoka Mbeya.
Muhammad kutoka Mbeya. Haya, sawa sawa. Muhammad kutoka Mbeya, tuna vipengele vinne ambavyo tunauliza maswali: tafsiri, Uislamu kwa ujumla, sira na fiqh. Ungependa tukuulize swali lako sehemu gani?
Fiqhi.
Kwenye fiqh. Kwenye fiqh tuna nambari 8 na 9, 11 na 12, alafu 14 hadi 20. Chagua nambari ya swali lako.
15.
Nambari 15. Nambari 15 nasema swala ambayo baada ya kurukuu unasoma tena suratul Fatiha. Swala ambayo baada ya kurukuu unarudi na kusoma suratul Fatiha ni swala gani? Moja, swala ya istikhara. Mbili, salatu shak. Tatu, salatul kusuf. Swala ambayo ukitoka kwenye rukuu unasoma suratul Fatiha tena, swala ya kipekee hii. Watu wakitoka kwenye rukuu wanakwenda kwenye sajda, lakini watu huyo anapiga namba 2, salatu shak, sio?
Namba 2. Naam.
Haya, amesema namba 2, umenoa, jaribu tena akhi Muhammad, jaribu tena. Ni kusuf, kusuf ambayo mara nyingi hatuiswali, yaani ukiswali utajua mziki wake. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Akhi, tunaongea na nani kutoka wapi?
Unaongea na Msafiri Isa kutoka Tanga.
Msafiri kutoka Tanga. Mashaallah, mara ya kwanza kupiga simu kwenye kipindi hiki eh?
Naam. Naam, naam.
Haya basi, kithirisha dua na ujibu maswali mawili. Tafsiri Uislamu kwa ujumla, sira ama fiqh. Tukuulize swali lako sehemu gani akhi?
Katika fiqh
Tumpeleke kwenye fiqh ndugu yetu. Kwenye fiqh tuna nambari 8, 9, 11, 12 na 14, alafu 16 hadi 20.
namba 8.
Namba 8. Namba 8 ninasema hivi. Je, inaruhusiwa kumuua nyoka wakati unaswali?
Naam.
Je, inaruhusiwa kumuua mdudu nyoka wakati unaswali? Moja ndio, mbili hapana, tatu kuna ikhtilafu.
Jibu ndio.
Ndio.
Namba 1.
Namba 1.
Naam.
Nimemuona pale, sawa kabisa Msafiri, umepata. Swali lako la pili tukuulize wapi kano na fiqh?
Swali la pili katika
Tafsiri Uislamu kwa ujumla ama sira?
sira. Sira.
Sira. Tayib, tumpeleke kwenye sira ndugu yetu.
Naam.
Kuna nambari 1 hadi 20 kasoro nambari 5 na nambari 7. Chagua nambari ya swali lako akhi.
Nambari 1.
Nambari 1. Nambari 1 nasema hivi. Yote ni majina ya Mtume sallallahu alayhi wasallam isipokuwa moja katika haya. Yote nitakayoyataja ni majina ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam isipokuwa moja.
Allahu alayhi wasallam.
Moja as-Sadiq, mbili al-Amin, tatu al-Kadhib.
Namba 3.
Namba 3 al-Kadhib.
Naam, al-kadhib.
Sawa kabisa, alf mabruk, Allah kujaze khairi, kithirisha dua akhi, unaweza ukajiondokea na 50,000 taslim.
Walakum khair.
Shukran sana akhi Msafiri kutoka Tanga. Naam, tunaendelea mbele, tuna mtazamaji mwingine, tupokee simu kadhaa jamani, sababu tuna washindi tayari wa 6. Msafiri hamna tatizo. Msafiri ukishinda inabidi tupigie tena simu kwa sababu hukuacha nambari zako. Ukishinda basi ututafute kwa sababu nambari zako tunachukua nambari za washindi wote. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum tena. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tunaongea na nani kutoka wapi ukhti?
Ummu Hunaya kutoka Morogoro.
Ummu Hunaina kutoka Morogoro. Sasa okay, tuna vipengele vinne ambavyo tunauliza maswali.
Ummu Hunaya kutoka Morogoro.
Tuna tafsiri Uislamu kwa ujumla, sira na fiqh. Ungependa tukuulize swali lako la kwanza sehemu gani?
Tafsiri
Kwenye tafsiri. Haya, kwenye tafsiri tuna nambari 2 hadi 20. Chagua nambari ya swali lako. Ummu Hunaina. Ummu Hunaina namba 2.
namba 2.
Namba 2 nasema hivi. Quran iliteremshwa
Namba 2.
ili, nisikilizie kupitia simu. Kwanza, kuwaongoza Waarabu, hiyo ni moja. Mbili, kuongoza Waisraeli. Tatu, kuongoza umma wote wa Kiislamu. Quran iliteremshwa ili kuongoza Waarabu, mbili, kuongoza Waisraeli, tatu, kuongoza Waislamu wote.
Hebu rudia.
Ummu Hunaina, tunasubiri jibu na muda ndio huo unayoyoma.
Waislamu wote.
Amesema namba 3, Waislamu wote, amepata kabisa. Swali lako la pili tukuulize wapi ya ukhti, kando na tafsiri? Ummu Hunaina. Ummu Hunaina. Haya, mtoto amemsumbua.
Uislamu.
Uislamu kwa ujumla, nisikilizie kupitia simu, sio kwenye televisheni.
Uislamu.
Tuna nambari 5 hadi 20, chagua nambari ya swali lako ukhti. Ananisikilizia kupitia simu bado. Haya, na pengine na mtoto tumsamee, tunamsikia paka huku.
Nambari 5.
Nambari 5, nambari 5 inasema hivi: zote ni shuruti za kukubaliwa ibada isipokuwa, zote ni shuruti za kukubaliwa ibada isipokuwa moja, nia; mbili, kumfuata Mtume; tatu, kufanya kwa wakati. Katika shuruti za kukubaliwa ibada, moja, nia; mbili, kumfuata Mtume; tatu, kufanya kwa wakati.
Kumfuata Mtume.
Haya, umenoa, jaribu tena utatupata hewani. Jibu sio hilo. Kumfuata mtume katika ibada ni sharti katika shuruti za kufanya ibada.
Mimi naingia.
Imeingia. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunaongea na nani kutoka wapi akhi?
Unaongea na Muhammad kutoka Morogoro Dumila.
Muhammad kutoka Morogoro. Sawa sawa, tuna vipengele vinne: tafsiri, Uislamu kwa ujumla, sira na fiqh. Ungependa tukuulize swali lako sehemu gani?
Fiqh.
Tumpeleke kwenye fiqh.
Ndio.
Haya, kwenye fiqh una nambari 9, 11, 12, 14, alafu 16 hadi 20. Chagua nambari ya swali lako.
Namba 9.
Namba 9. Namba 9 inasema hivi: zote hupelekea sijdatu sahwi isipokuwa, zote hupelekea kufanywa sijdatu sahwi isipokuwa moja, kuongeza kitu katika kuswali; mbili, ikiwa una shaka ya wajibu; tatu, usipoelekea kibla. Zote hupelekea sijdatu sahwi isipokuwa moja. Ni ipi hiyo?
Namba 2.
Ukiongeza kitu, ukiwa na shaka, ama usipoelekea kibla.
Namba 2 ukiwa na shaka.
Ukiwa na shaka. Haya, umenoa, jaribu tena hewani.
Naam.
Muhammad kutoka Morogoro. Samahani bana. Ukiwa na shaka unaleta sijdatu sahwi. Tuelewane, eh? Ukiwa na shaka unaleta sijdatu sahwi. Mtazamaji mwingine, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Naam, tunaongea na nani kutoka wapi akhi?
Muhammad kutoka Mbeya.
Muhammad kutoka Mbeya. Ah, umerudi tena sio?
Naam, naam.
Haya, sawa sawa. Tukuulize sehemu gani akhi?
Fiqhi.
Ah, tumpeleke kwenye fiqhi moja kwa moja kwenye fiqhi nambari 11, 12, 14 alafu 16 hadi 20. Chagua nambari ya swali lako akhi.
Namba 11.
Namba 11. Namba 11 inasema hivi: zote ni nyakati ambazo hairuhusiwi kuswali isipokuwa, zote nitakazozitaja ni nyakati ambazo hairuhusiwi Muislamu kuswali isipokuwa moja, baada ya alfajiri; mbili, wakati jua linazama; tatu, usiku wa manane.
Baada ya alfajiri.
Haya, umenoa na inawezekana ikawa hujalielewa swali. Baada ya alfajiri haturuhusiwi kuswali. Kwa hivyo umenoa ndugu yangu Muhammad, jaribu tena, usikate tamaa, jaribu tena. Simu mbili za mwisho, control washasema simu mbili za mwisho. Tayib, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tunaongea na nani kutoka wapi akhi?
Tunaongea na Yusuf Isa Yusuf kutoka Dodoma.
Isa Yusuf kutoka Dodoma.
Kutoka Dodoma.
Ah, sawa sawa. Tuna vipengele vinne ambavyo tunauliza maswali: tafsiri, Uislamu kwa ujumla, sira na fiqh.
Halo.
Ungependa tukuulize swali lako sehemu gani akhi? Ah, sawa. Isa, nisikilizie kupitia simu tafadhali.
Naam.
Tumia simu ili tusikizane, sawa?
Sawa, ndio natumia simu.
Okay, kuanzia nambari 12 hadi 20 kasoro nambari 13 na 15. Chagua nambari ya swali lako.
Langu namba ni 15.
Nambari 17. Nambari 17 inasema hivi: zote ni aina za faradhi isipokuwa, zote nitakazozitaja ni aina za faradhi isipokuwa fardhul ain moja, mbili fardhul kifaya, tatu fardhul lazim.
Naam. Naam. Naam.
Ha?
Na simu namba 3.
Namba 3, sawa kabisa.
Naam.
Haya, swali lako la pili tukuulize wapi kana unafiki ya akhi?
Swali langu la pili Uislamu.
Waislamu kwa ujumla.
Naam, kwa ujumla.
Waislamu kwa ujumla tuna nambari 6 hadi 20. Chagua nambari ya swali lako.
Namba ni 6.
Nambari 6. Nambari 6 ninasema hivi: swala pekee inayoswaliwa Ramadhani tu ni moja, istikhara; mbili, tarawih; tatu, qiyamul layl.
Naam. Tarawih.
Tarawih, sawa kabisa. Alf mabruk, alf mabruk.
Naam.
Usikate simu kama nambari zako hazijachukuliwa akhi. Naam, simu ya mwisho.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunaongea na nani kutoka wapi akhi?
Naongea na Abdurrahmani kutoka Morogoro.
Abdurrahman kutoka Morogoro. Akhi, tuna vipengele vinne ambavyo tunauliza maswali.
Naam.
Tunatafsiri Uislamu kwa ujumla, sira na fiqh. Ungependa tukuulize swali lako sehemu gani?
Fiqi.
Kwenye fiqh tumpeleke.
Fiqi.
Haya, tumpeleke kwenye fiqh. Tuna nambari 12, 14, 16, 18, 19 na 20. Ungependa tukuulize ama chagua nambari ya swali lako.
19.
10 na ngapi?
19, 19.
Haya, tumpeleke nambari 16, 19. Je, maji ambayo yameguswa na ali maji ambayo yameguswa maji ambayo yameguswa na aliye kwenye hedhi unaweza kutia nayo udhu?
Sikusikii vizuri.
Mwanamke.
Shekhe, sauti zinaingiliana na sauti nyingine.
Haya, control, mmemsikia mtazamaji. Sasa hizi unanisikia vizuri eh?
Naam, swali namba 19.
Sawa. Swali namba 19 linasema maji ambayo yameguswa na aliye kwenye hedhi, maji ambayo yameguswa na aliye kwenye hedhi unaweza ukatia nayo udhu? Moja, ndiyo; mbili, hapana; tatu, kuna ikhtilafu. Mwanamke aliye kwenye hedhi akagusa maji, je, hayo maji unaweza ukatia nayo udhu? Swali limeeleweka nadhani. Tayib, tupatie jibu. Abdurrahman. Abdurrahman kutoka Morogoro. Akhi Abdurrahman. Control, mumempeleka wapi Abdurrahman nyinyi? Abdurrahman. Ah, tumempoteza Abdurrahman huyo. Haya bana, khairi, lakini alikuwa kuwajibu. Ah, control, nipeni msaada sasa. Tunapokea simu ya mwisho ama tunaendelea mbele?
Halo.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Naam, tunaongea na nani kutoka wapi?
Fatma Mohamed kutoka Kenya.
Fatma kutoka Kenya. Tuna vipengele vinne ukhti, tafsiri Uislamu kwa ujumla, sira na fiqh. Ungependa tukuulize swali lako sehemu gani?
Fikhi.
Kwenye fiqhi. Kwenye fiqhi tuna nambari 5 tu, yani 12, 14, 16, 18 na 20. Chagua nambari ya swali lako.
12.
12. 12 linasema hivi: mwanamke anaruhusiwa kuwa shahidi kwenye ndoa. Je, mwanamke anaruhusiwa kuwa shahidi kwenye ndoa? Moja, ndiyo; mbili, hapana; tatu, hakuna jibu.
Hapana.
Hapana, haruhusiwi kuwa shahidi. Sawa kabisa. Swali lako la pili tukuulize wapi? Kando na fiqhi.
Tafsiri.
Tafsiri, tafsiri. Nambari 3 hadi 20, chagua nambari ya swali lako ukhti. Chagua nambari ya swali lako 3 hadi 20.
Namba 3.
Namba 3. Namba 3 linasema hivi: neno Qur'an, neno Qur'an kwa Kiswahili linamaanisha nini? Neno Qur'an, Qur'an ni neno la Kiarabu, kwa Kiswahili linamaanisha nini? Moja, kumbusho; mbili, kisomo; tatu, wahi.
Quran.
Qur'an, kisomo.
Kisomo.
Sawa kabisa, umepata. Qur'an ni Kiswahili chake ama tarjama yake ni kisomo. Sawa kabisa. Haya, alf mabruk, alf mabruk Fatma kutoka Kenya. Naam, tunaendelea mbele. Hawa ndo washindi wetu wa leo ambao tumewapata: Isa Mustafa kutoka Mwanza, Abu Nusaiba kutoka Morogoro, Ummu Eid kutoka Mbeya, Rahma kutoka Dar es Salaam, Jamal Dudi kutoka Vikindu, na tuna Msafiri kutoka Tanga, Isa Yusuf kutoka Dodoma na Fatma kutoka Kenya. Control, tumemaliza. Mpenzi mtazamaji, hao ndo walikuwa. Naam. Tayib. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Haya.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hatukusikii bwana.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunaongea na nani kutoka wapi?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Napiga simu kutoka Morogoro.
Ukhti, unanisikia? Nisikilizie kupitia simu tafadhali.
Napiga simu kutoka Morogoro.
Nisikilize kupitia simu.
Nakusikia.
Kupitia simu ha?
Nakusikia.
Haya, unaitwa nani?
Naitwa Mariam kutoka Morogoro.
Mariam kutoka Morogoro. Sawa sawa. Vipengele vinne ambavyo tunauliza maswali. Tafsiri Uislamu kwa ujumla, sira na fiqh. Ungependa tukuulize swali lako sehemu gani? Mariam,
Fikihi.
nisikilizie kupitia simu, unaniumiza na mimi masikio pia.
Fikihi.
Nisikilizie kupitia simu ha?
Nakusikia.
Aya, sawa. Fiqh, chagua nambari ya swali lako, 14, 16, 18 ama 20?
18.
18. 18 linasema hivi: nguzo ya tatu ya Uislamu ni, nguzo ya tatu ya Uislamu ni: moja, zaka; mbili, saum; tatu, swala. Bado unanisikiza kupitia televisheni. Da, haya ehe. Unatafuta bado jamani? Hiyo pia unatafuta.
Zaka. Zaka. Yaani sikusikii vizuri.
Haya, sawa sawa. Swali lako la pili tukuulize wapi kana una fiqh? Nisikilizie kupitia simu tafadhali. Punguza sauti ya runinga yako ndio utanisikia vizuri.
Punguzeni sauti.
Haya, sawa. Swali la pili tukuulize wapi? Tafsiri Uislamu wa masira?
Uislamu
Uislamu. Namba 7 hadi 20, chagua nambari ya swali lako.
namba 12.
Nambari 12. 12 nasema mtume yupi aliyejenga Al-Kaaba? Ni mtume yupi aliyejenga Al-Kaaba? Moja, Ibrahim alayhi salam. Mbili, Musa alayhi salam. Tatu, Muhammad alayhi salam. Muhammad sallallahu alayhi wasallam, samani. Naam.
Ibrahim.
Ibrahim. Haya, sawa sawa. Alf mabruk, alf mabruk. Ingawa ukipiga simu usisikilizie kupitia runinga tafadhali, ha? Mariam. Haya, ukipiga simu usinisikilizie kupitia runinga. Sawa? Haya. Mpenzi mtazamaji, hao ndio washindi wetu wa leo. Tuangalie nani ambaye atajinyakulia 50,000. Wale ambao hamjapiga simu 80, muda utakuwa hauko na sisi, kwa hivyo inshallah Jumamosi ijayo mkipiga simu mkiwahi, tunaweza tukapatana na wale ambao wamepiga simu lakini saa zote namba busy, namba busy, kwa sababu kuna wenzenu ambao wanapiga simu. Kwa hivyo sione kuwa labda simu yangu haichukuliwi na nini, jua kuwa kuna mwenzako yuko hewani, ndio maana na wewe upokelewi simu. Kwa hivyo usiwe na shaka yoyote. Tupate mapumziko mafupi kisha tuje tumchague mshindi wetu wa leo. Sikae mbali na runinga yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa mnaotizama African TV, ujumbe huu naupeleka katika kila moyo wa binadamu anayependa kujiwekea akiba siku ambayo mali na watoto haitofalia kitu, yauma la yanfa'u malun wala banun. African TV kama mnavyoelewa inahitaji juhudi ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo ninawaombeni, na hii ni kama sadaka jaria, kwa sababu zile ilmu zinazopeperushwa.
Maisha. Katika kulithibitisha hilo na kulitambua hilo, Africa TV2 mwongozo wa maisha, tumeona ni jambo jema tukaandaa kipindi maalum kwa ajili ya watoto.
Assalamu alaikum warahmatullahi Watu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngoja nianze na Maisara. Maisara, wanaishi wapi? Naam, watoto wetu ni kipindi kwa ajili ya watoto. Hapa tutaelimika pamoja,
القارعة ما القارعة.
tutafurahi pamoja na kucheza pamoja na kufanya kila lililokuwa zuri kwa ajili ya watoto. Watoto mlioko majumbani msijali, tutashiriki nanyi moja kwa moja hapa studio kwa kupiga simu.
Naitwa Ibtisam.
Ihtisam, unapiga simu kutoka wapi? Ungana nami kila siku za Jumapili.
Naam. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu yetu ya pili, yule ama zile dakika za lala salama. Nani ambaye atajinyakulia 50,000 taslim? Kwa sasa tupokee simu. Kwa sasa ni wewe ambaye ulipiga simu alafu ukapata ukawa ni miongoni mwa washindi, basi ni wakati wako sasa wa kukunja ama kukithirisha dua, kuleta adhkari. Sijui ni adhkari gani hizo ambazo zinafanya bahati iwe yako, Allahu aalam. Lakini tunaendelea mbele. Tutataka leo tumwite kama kawaida yetu bwana harusi mtarajiwa aje hapa sasa, na al-akh Musabbah aje hapa tuchagulie mshindi wa leo. Karibu sana akhi, karibu sana.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Narudia tena majina ambayo ni ya washindi. Tuna Isa Mustafa, tuna Abu Nusaiba, tuna Ummu Eid, tuna Rahma, tuna Jamal, tuna Msafiri, tuna Isa Yusuf, tuna Fatma kutoka Kenya na tuna Mariam kutoka Morogoro. Ni nani ambaye atajinyakulia 50,000? Majina ndo haya ambayo amekuja nayo al-akh Musabbah, ambaye yeye ndo huko walikuwa wakiandika. Kwa hivyo tuangalie atatuchagulia yupi. Msabbah, bismillah, changanyie karatasi vizuri. Haya bwana Msabbah bila haangalia, ashachagua karatasi moja. Haya, wengine tuangalie, bismillah, ni nani ambaye ni mshindi wa siku ya leo?
Mariam Simba kutoka Morogoro.
Mariam kutoka Morogoro, huyu ambaye alikuwa ananiletea shida kwenye haya bana, Mariam, alf alf mabruk, alf mabruk. Huyo ndo alikuwa mtazamaji wetu wa mwisho na ndio mshindi wetu wa leo wa 50,000 taslim. Tutawasiliana na wewe inshallah kuhakikisha kwamba unapata stahiki yako. Shukran sana bwana harusi mtarajiwa, Allah kujaze khairi. Shukran sana. Hatuna la ziada kufikia hapa mpenzi mtazamaji, ni kutakia usiku mwanana, na wale ambao wameshinda alf mabruk, lakini riziki ilikuwa imemwangukia huyu Mariam kutoka Morogoro, naye pia tunamwambia alf mabruk. Inshallah wewe pia bado unayo nafasi nyingine Jumamosi ijayo kuhakikisha kwamba wewe pia unajishindia 50,000, na lengo sio tu kujishindia 50,000 bali kujipima na wewe uwezo wako katika masala ya dini uko vipi. Tukutane Jumamosi ijayo inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.